Martin bwana, wewe ni ndugu yetu wa muda mrefu sana, lakini leo nataka tuzungumze kitu fulani hivi kidogo. Najua wewe unajua vitu vingi na ni rafiki wa wengi.
Sio inahusu mtu mwingine yote, kile kinanihusu mimi.
Hapana, kama una rafiki na kwa wema na urafiki nake sio wema kama Wema Sepetu, una urafiki ambao uli wa wema ambao mlikuwa naye close kwa muda mrefu. Nataka tuzungumzie Jacqueline Cliff. Alikuwa rafiki yako wa karibu sana yule, na kwa kweli tumemiss. Wewe hujamiss bwana Jack Cliff? Reality.
Nadhani ni watu wengi ambao wamekutana na Jackie watakuwa wamemiss. Yaani sio Martin peke yangu, lakini naamini kila mtu anayemjua Jackie kwa upande wake. The fact hujui nini kinaendelea, the fact hujui lini utamuona tena, inaumiza. Sio kwangu, nadhani kwa familia na kwa kila mtu. Na Jackie alikuwa ni mtu wa watu. Yaani Jackie alikuwa hajali wewe ni mwandishi wa habari, hajali wewe sijui ni comedian, as long as amekukubali ni rafiki yake, alikuwa ni mtu wa watu. Atasupport hata kwa maneno kama cha kukupa hana. Sio, unaelewa? Atasupport hata kwa simu kwamba bwana hapo ulichofanya sipo, hapa ndipo. Mimi naanza kuijua dunia kupitia mdomo wa Jackie. Nilienda sehemu fulani nimeona hiki na hiki na hiki, yani maana tunatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Ushanielewa, ni mtu ambaye haendi sehemu kwa sababu yake, anaenda kwa sababu anaamini kuna Watanzania millions of them wanamtazama. Kwa hiyo I miss her very much, namuombea kila la heri na naamini inshallah soon nitamuona tena. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao nadhani yani kila siku namkumbuka. Kuna wakati ulipost picha yake, nikawa nimependa, ulifikiria nini labda?
Unajua kuna wakati katika maisha unaweza ukahisi kwamba ninaweza nikaishi bila fulani. Yaani kwamba tukubali. Lakini kwangu sio tu kwa Jackie peke yake. Kuna watu ambao leo nilikuwa nafanya nao kazi, sifanya nao kazi tena. Naweza nikakaa tu pembeni afu nikaombea dua njema hata kama hatuzungumzi. Kwa sababu na miss zile moment ambazo zilinijenga mimi kuwa Martin Kadinda. Jackie alikuwa ni rafiki, lakini Jackie alikuwa ni fan wa kazi yangu. Sijui ushanielewa. Yaani when you have a friend ambaye ni fan wa kazi yako ni mara chache sana. Marafiki zetu wanakuepogi tu wapate chochote ambacho unacho naye aweze kukipata, lakini sio kwamba atakusupport, yani kwamba Yasini fanya, Yasini fanya, unasogea, yani sio. Yaani atakuja atakupamba kwa sababu anataka kitu, lakini Jackie ni mtu ambaye yeye anacho, kashajikamisha, lakini bado anatamani usogee, yani anahisi kama vile hufanyi kitu. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo nilimpost na kuna wakati nilijuta kwa nini nimempost, kwa sababu nilihisi kwamba why nawaonyesha watu kama nimemiss. Ushanielewa? Wakati hiki ni kitu ndani ya moyo wangu. Lakini nadhani nilivyopost picha yake kwamba nikiingia kwenye page yangu nikiikuta ile picha, it feels, naona kama nimemuona jana. Yaani inanifanya machungu niliokuwa niamini kwamba kesho nitapost tena picha yake nyingine. Kesho kutwa nitapost naye nikiwa naye. Ushanielewa? Kwa hiyo nilikuwa najifariji mimi, it was not for people, and sinanga maneno ya kumuelezea.
Watu walihisi kwamba ametoka,
Mimi sina mawasiliano na Jackie toka mwaka juzi. Nadhani mara mwisho kuongea na Jackie ilikuwa 2018, 2019 yote imepita, 2020 inapita pia. Kwa hiyo sijui na siamini kama amekuwa ametoka, ningekuwa nimeshapata hata email au barua au chochote. Kwa hiyo kama ametoka haya,
lakini haiwezekani wewe angekutafuta.
lakini hata kama angekuwa ametoka mimi naamini nitaamini ametoka nikimuona mbele ya macho yangu kama nilivyozungumza naye, hata nikiambiwa, hata akinipigia simu. Lakini hii siku nikimuona ndo nitaamini kweli Jackie you are out. Yes.
Uliongea naye nini mara ya mwisho?
Yaani mimi na Jackie tunazungumza mazungumzo ya kawaida kabisa.
Ni kwa simu, kwa barua?
Yaani hapana, tunaandikiana barua, sanduku la posta. Sasa mkono wake handwriting anakuandikia, mimi namwandikia email niende na printiwa anapelekewa. Kwa hiyo mazungumzo ya kawaida kabisa. Oh, Diamond amefungua TV sasa. Ah, wewe kweli kwa hiyo kuna nani anatangaza? Yaani mazungumzo ya kawaida sana. Atakueleza, hey, jana nimeona Beyonce kanunua sijui nini, umeshapata hizo, nani ameagiza bongo, nani, yaani ni mazungumzo ya kawaida kabisa, kwa sababu wakati amepata matatizo tulikuwa tunaongelea vipi hali ya huko, mambo yanasema. Kuna friend akafika ananiambia, Martin, hem tuzungumze kama unaongea na mtu ambaye amesafiri kwenda mkoani, kwa sababu Martin, I have magazines za fashion nikizitaka nazipata, I have earpods na nasikiliza muziki, nafanya mazoezi, nikitaka nguo za mazoezi naletewa. Kwamba ni kwamba tu sina uhuru wa kutoka nje, kwa kwamba nitaenda kushop, nitaenda kusalimia marafiki, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tukizungumza, tuzungumze kuhusu mawasiliano ya mtu na rafiki yake ambaye amesafiri. Yeah, kwa mazungumzo yetu yalikuwa ni ya kawaida kabisa. Ah, Jackie nimenunua saa mpya, nimenunua simu mpya. Ah, wewe jamani, kwa mimi nitakuja na mimi nitakutana nao, nitakuta vishabadilika. Yaani mazungumzo ambayo ni ya kawaida kabisa. Yes.
Vitu gani alikuwa anavimiss sana ukizungumza naye Tanzania?
Jackie ana miss kuslay, kupendeza. Yani na ndio maana kama Beyonce alivyotoa ile collection yake mpya, alikuwa ashaanza kupick vitu ambavyo anavitaka. Alivyoambiwa iko sold out akasema da, anyway labda nikija kutoka nitakuja nikazione tena. Ushanielewa? Kwa hiyo she miss being out there, she miss kuparty na watu wake, she miss kuwatembelea ndugu. Ana miss vitu vingi sana. Yani ana miss maisha yake kuwa Jackie Cliff. Yes.
Na kugusia anatoka lini?
Alisema tu niombee.
Ilikuwa soon au ilikuwa bado sana?
Martin, niombee na wala usiulize, utajua tu, mimi nikitoka utajua. I think alikuwa hataki ku expect kitu na alikuwa hataki sisi tu expect kitu afu mwisho wa siku kisiwe vile kinavyokuwa. Sio, ushanielewa? Unajua unapoambiwa najifungua kesho, usipojifungua kesho unaweza kujiuliza mara mbili mbili, kuna nini? Mtoto kawaje? Ushanielewa? Lakini ukijua tu inshallah soon utajifungua, unaweza ukashangaa jioni umeenda umejifungua. Kwa hiyo nahisi alikuwa hataki tuwe na hiyo expectation ya kitu ambacho hatujui lini kitatokea. I'm sure alikuwa anajua. I'm sure maybe alikuwa anataka afanye surprise. I'm sure maybe unaweza kushangaa hata na tuongee labda baby yuko pale nje. So naamini ipo siku tutashangaa hata anagonga mlangoni kwangu. Yeah.
Miaka miwili mingi, hakuna kibaya unahisi kimemtokea? Maana hata wewe uliingiwa na shock sana.
Hapana, kwa sababu nazungumzaga na mdogo wake anasema anawasiliana naye, lakini yeye anazungumza naye nao sio kwa email ila kwa sanduku la posta. Sasa hiyo process tena mimi ya kwenda posta kidogo, yani unajua sometimes unahisi kama pia hata mtu kama mwenyewe haja make effort ya kureach, maybe she needs space. Yes. Yeah, unajua sometimes ukikaa bila kuwaona watu, hata wewe mwenyewe ukikaa hata hospitali labda umeumwa, kuna wakati unaanza kuona kama hata kuongea na watu najizidishia tu stress. Maybe let me talk to my own family. So ushaelewa. Lakini nakutanaga na mdogo wake mara nyingi tunazungumza, ananiambia she's fine na amewasiliana. Kwa mimi naonaga it's enough. Kama kuna jambo na ananiambiaga Jackie anakusalimia, kwa inaishia hivyo kwamba basi. Unajua kitu kimoja ambacho kipo, unapokuwa kwenye matatizo hujui nini cha kuwaza, hujui nini cha kufikiria. Kwa hiyo nadhani nafika sehemu you get tired of everything. Kwa hiyo maybe sometime alifika aka get tired of everything, akaona maybe havina maana. Unajua unapopata matatizo akili inabadilika, kuna kukua, kuna kuanguka, kuna vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo mimi sitaki kujiuliza why sijawasiliana naye kwa hizi siku mbili tatu, lakini naamini kwamba she's fine and inshallah soon nitamuona.
Asante sana Martin.